Wow. Salamu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu kwa kila amwaminie Yesu Kristo aliye hai. Ninakujia live saa hii nikiwa na ujumbe muhimu sana, mzito sana, na ujumbe wa kuwekwa kumbukumbu kwa ajili ya mambo ambayo yanatarajia kuendelea kutokea katika ulimwengu tulionao hivi sasa, tunapoelekea katika majira ya kusimikwa kwa mkuu mpya wa dunia ambaye atakataa uwepo wa watu wa Mungu. Kuna mambo mengi sana watu wa Mungu na watumishi wa Mungu hawayajui. Mara nyingi wanayajua tu yaliyoandikwa kama yalivyoandikwa, lakini mara nyingi kutafsiri majira na nyakati zake huwa magumu kwa watu wengi, kwa sababu Mungu ameweka vipawa tofauti, kwamba si kila mmoja ataweza kutafsiri majira na nyakati za kujiliwa kwetu sisi wanadamu. Leo hii nakujia na ujumbe wa mipango sita mizito ya shetani juu ya kanisa na juu ya waaminio kuelekea 2030. Samahani kidogo. Hello. Ndio. Nzuri. Nashukuru. Naongea na nani? Na nipatie dakika 30 mbele. Niko live kwenye kipindi. Mungu abariki sana watu wote ambao mnafuatilia kwa makini, lakini ukumbuke ujumbe huu unatakiwa ushare ili ulimwengu mzima uweze kupata habari hizi muhimu. Mambo sita muhimu hapa sasa hizi unapotazama, share. Mambo sita muhimu ambayo shetani ameyapanga ili kulidhoofisha na kuangamiza sehemu ama theluthi ya waaminio wasiweze kuamini ama wasiweze kusurvive katika imani hata ujio wa Kristo utakapokuja. Katika ufunuo unaoleta leo kutakuwepo na tafsiri za majira na kutakuwepo na alert za mambo ya kuangalia na ya muhimu, mambo gani ya kuepuka na mambo gani ya kuwa nayo makini. Kutahusisha matukio ya sita ambayo yanafanywa na watumishi, lakini sitataja mtumishi wa Mungu, ila wewe utajua, kwa sababu ni mpango wa shetani ambao umekusudiwa kabisa. Kwa hiyo utajua mwenyewe ni nani anayefanya, utachagua mwenyewe kuendelea naye ama kushtuka mapema, kwa sababu kuna kifo cha kiroho cha umati karibu theluthi ya watu. Sio watu wote, watu walioamini. Karibu theluthi wanaweza kafa kiroho. Karibu theluthi wanaweza kafa kiroho. Nisikilize kwa makini sana. Kwanza uelewe kwamba shetani ni mwanamkakati aliye na kiwango cha juu sana cha kufikiria. Anapofanya mkakati wa kwenda kuangamiza watu ili watu wasijue ni shetani, huwa anaanza taratibu, anachukua mambo ya kweli na yasiyo kweli anayachanganya, baadaye anaanza kuyaondoa yale mambo ya kweli yabaki ya uongo. Ngoja nirudie tena hapo, nadhani hujanielewa. Shetani anapotaka kuangamiza watu hawezi kukuletea bunduki ukaiona hivi. Anakuletea mua ule mtamu ambao ndani yake amefunga bunduki. Kila anapokwenda anapokulisha ule mua, kila anapokulisha unavoula ule mua, unapozidi kujisahau, ndipo baadaye anakutolea ile bunduki. Wakati huo umeshiba, ujiwezi, huna ujanja tena wa kuweza kutoka, akili yako imejaa ufahamu huo.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo itakusababisha wewe ujisahau ukiwa katikati ya ulaji wa huo mua, kumbe katikati kuna bunduki. Shetani anaficha bastora kati kati ya mua. Kwa hiyo haya ninayoleta mambo sita ni maangamizi kwa kanisa kwa lengo moja tu. Baada ya kuua nguvu ya kanisa, ni rahisi kuleta mambo yake kwenye ulimwengu na yakapenya mpaka kwenye kanisa. Na nitawapeni ushahidi wa mambo muhimu yanayoendelea na maandiko machache tu nitakayotumia. Shalom. Ngoja nianze. Ni nabii wa ishara Tanzania, mtabiri wa mambo makuu ya taifa la Tanzania pamoja na mataifa mengine, mambo ambayo yakitabiriwa mahala hapa hakuna linalodondoka, yote hutokea kikamilifu, kwa sababu ni madhabahu iliyopakwa mafuta maalum kwa ajili ya unabii wa mataifa na mambo ya watu. Wapo manabii wengi, lakini nazungumzia nabii wa ishara, mimi hapa, ambaye ninayoyatabiri ni yale tu yanayotokea. Huwa sihangaiki kutabiri mambo ya ovyo ambayo najua hayatokei. Hayo nimewaachia wengine. Nipo live, niwashukuru timu ya Nabii wa Ishara Tanzania katika grupu la WhatsApp kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mungu awarudishie mara 100 katika kazi zenu, katika miradi, biashara, ajira. Mungu wa Israeli, Mungu wangu aliyenituma katika dunia hii kwa ajili ya kuwa ishara na kuwa dalili kwa watu wa kizazi cha leo, kwa jina la Yesu atawainua, atawaimarisha, atawafanya wakuu katikati ya watu, katikati ya maeneo mlipo na katikati ya njia muipitayo. Na wote ambao mmejiunga hivi karibuni, Mungu awabariki sana mnaposimama kikamilifu kwa ajili ya hii madhabahu. Wote mlioko ndani ya nchi, wote mlioko mataifa ya nje na yale ya kule ya Ulaya, Bwana awabariki sana kwa kusimama na hii madhabahu na kuitia nguvu. Leo ni ujumbe nauleta ambao ni muda kidogo umekuwa nikiambiwa na Mungu niseme. Na sasa nimeona niseme kwa sababu ni ujumbe wa Mungu ambao unafanana na jumbe nilizozitabiri wakati uliopita, nazo zikatimia. Na huu ni ujumbe wa Mungu. Mipango sita mizito ya shetani ambayo ni ya miaka 6 ya kuizima injili na ibada zote za watu walioamini katika Kristo duniani, ambayo imeanza mwaka 2020 kuelekea mpaka 2026 na kuacha miaka mitatu, yani kifuatiwa na miaka mitatu ya ujio wa mkuu mpya wa dunia. Mkuu mpya wa dunia atakayekuja kwa lengo la kukamilisha kuzima nguvu ya imani rasmi katika dunia. Nazungumza mambo magumu sana ambayo unaweza usielewe, lakini ni nabii wa ishara, yeye utabiri, ishara zikafuata. Wewe tazama, alafu Mungu alinituma, aliniambia lazima useme, atakwenda kuonyesha na macho yako yataona. Ufunuo wa miaka 6 ya kuzima injili ya moto na ile iliyo halisi na kuifunua injili ya baridi. Narudia tena, huu ni ufunuo wa miaka 6 ya shetani kuzima injili ya moto na kuileta injili ya baridi kwa ajili ya kumwandaa mpinga Kristo aweze kuja kutawala katika dunia, asibuguziwe na watu wake. Mpango huu ulianza siku nyingi kuelekea mwaka 2030, mwaka ambao atathibitika wakili mkuu wa shetani katika dunia ili ashike dola ya dunia, ili ashike dola ya dunia.
Na mbinu ambazo amepanga mkuu huyo ambazo zilianza siku nyingi, lakini ameweka mkazo kuanzia 2020 kwa sababu ni majira ya majilio, majira ya Mungu kuitazama dunia, kama nilivyowaambia na kuwatabiria tangu 2020. Narudia, kama nilivyotoa unabii tangu 2020. Watu wengi wanaokurupuka kutoa unabii hivi sasa, juzi juzi, mwaka jana, wengine hawajui kwamba nabii wa ishara ameshatabiri unabii mkuu wa miaka 9, wa miaka 9 ambao upo ukifuatilia mwezi wa 12 mwaka 2019 na mwezi wa kwanza mwaka 2020 umejirudia, ambao nilisema na ninasema tena kwamba mwaka huu 2020 kwenda 2029 utakuwa ni mwaka wa majanga makubwa duniani yatakayoiathiri dunia na kusababisha uchumi kuyumba. Uchumi utayumba ikiambatana na magonjwa makubwa kabisa duniani na maafa makubwa kabisa ya maji pamoja na uharibifu wa ardhi. Wengine waita matetemeko ya ardhi, naita uharibifu wa ardhi, lakini pamoja na vitu vya angani vya ajabu kujitokeza katika dunia. Hayo ndio majira ambayo yatatokea hapo, yaani vitu vya ajabu angani kujitokeza katika dunia. Nadhani Marekani juzi wamezungumza habari ya kuwaona viumbe wale UFO. Wanasema UFO, viumbe, yani vitu viumbe ambavyo havieleweki, yani vinatoka wapi na vimetokea, na hata wakatoa amri kwamba ikiwezekana wavishuti. Wanavifahamu kwa sababu vilikuwa vikitokea mara chache sana huko nyuma. Ni viumbe vya ajabu kutoka sayari nyingine nadhani. Ni wakati wake. Tutashuhudia magonjwa makubwa sana kuelekea 2029 kuanzia 2020. Nilishasema hapa, narudia. Hapa narudia. Yaani kama una unabii wako, nabii mwenzangu umeutoa mwaka jana, hebu rejea 2020 ukasikiliza unabii niliotoa, utaona kwamba ulikuwa unathibitisha tu unabii wa nabii wa Bwana ambaye na yeye ni pamoja na wewe, kama umeona kweli, kama ukuigizia tu na kuangalia. Wengine wao wanaangalia, ukiona mafuriko anaanza kuhisi matukio. Kama umefunuliwa kweli, ujue unathibitisha tu nabii wa nabii wa Bwana, nabii wa ishara Tanzania, ambaye ameshasema tangu 2020. Ningeweza hata kutoa hapa ili uone kidogo, lakini unaweza ukaenda mwenyewe kaangalie tu, kwa sababu huwa inaandika ni wakati gani, tarehe ngapi. Unajua unabii niliotoa kwa ajili ya magonjwa makubwa yanayokwenda kutokea 2020 ambapo ilitokea ule ugonjwa. Mpango mkakati mkubwa kabisa ambao shetani aliupanga ni kupunguza nguvu na kisha kuua kabisa kitu kinachoitwa imani sahihi ya Kristo, yani wokovu. Wokovu. Ili kuacha watu wakiwa na Ukristo wa entertainment, Ukristo wa burudani. Sio burudani kwamba yani Ukristo wa burudani kwamba Ukristo wa kusifu Mungu ndio burudani, no. Namaanisha Ukristo ambao ndani yake hauna utaua, hauna nguvu za Mungu na wala hauna ibada ambayo ni ya roho, bali unakuwa ni Ukristo kama vile watu wanachama fulani wamekutana kujadili mjadala wao na kisha kuimba nyimbo za kawaida kama vile za chama na kuondoka kama hivyo. Unabaki Ukristo wa namna hiyo. Kwa hiyo ni ufunuo wa miaka 6 ya kuzima injili ya moto na kuachilia injili ya baridi. Mpango huo ambao ulianza siku nyingi kama nilivyosema, ambao wanalenga 2030 kwa sababu target yao kuna usaliti mkubwa duniani 2030 Ambapo kuna ambaye anasimama na watu wa Mungu duniani atasalitiwa, yaani kanisa litasalitiwa na wote wanaosimama na kanisa kulitetea kanisa watasalitiwa, ikiwepo taifa la Marekani. Lijihadhari sana, linaweza likapata rais ambaye atakuwa anasapoti mataifa yaliyo kinyume na Mungu wa Israeli. Narudia, taifa la Marekani lijihadhari kwa sababu linaweza likapata pia, nazungumzaga hivi hivi na ndio unabii wenyewe, wanaweza wakajiwa na rais ambaye yeye yuko kinyume kabisa na mpango wa Mungu mtakatifu wa Israeli. Aina za uongo mkuu ulioandaliwa ili kuzima maombi kwa kutangaza kwa kutangaza uponyaji feki. Yani labda niseme hivi, aina za uongo mkuu ambao uliandaliwa ili kuzima vitu hivi katika imani ya Kikristo, kuzima maombi, kuzima yani maombi kama maombi ya kawaida, kuzima maombi ya miujiza wa kweli, kuzima ibada kama ibada ile ibada ya kweli ile ili izimwe ile, kuzima hamu ya kwenda kanisani, ile hamu ya kuabudu. Mipango mikakati, ngoja nikuhesabie tena. Mipango hii iliandaliwa ili kuzima hamu ya kwenda ibadani, kuzima mtu kuabudu Mungu kweli. Yaani anakwenda ibadani lakini sio kwa ajili ya kuabudu. Anakwenda ibadani kwa ajili ya kuombewa, anakwenda ibadani kwa ajili ya mafuta, anakwenda ibadani kwa ajili ya chumvi, anakwenda ibadani kwa ajili ya maji, atakwenda ibadani kwa ajili ya kupewa pesa na nabii anayegawa hela, atakwenda ibadani kwa ajili ya kutabiriwa, atakwenda ibadani kwa ajili, yani kuna sanamu fulani shetani ameziweka ambazo ndio zitakazofanya kazi kwa ajili ya kuwapumbaza Wakristo ambao akili zao hazielewi, wakumbane na upotofu, wazolewe. Nitasoma maandiko katika Wathesalonike hapa, ili wakumbwe na hiyo roho iwaangamize, wakaangamie pamoja na wanaopotea. Lengo ni kwamba hamu ya ibadani ife, na wakienda ibadani wasiabudu Mungu wa kweli, yaani maombi yakifanyike asiwe maombi ya kweli, na nyumbani isiwepo nguvu ya kuomba, kwa sababu itakuwa imekufa ile nguvu ya kuomba. Hebu nikusomea Wathesalonike wa pili sura ya pili. Kwanza mstari wa kwanza nisome haraka. Basi ndugu, na kusihini kwa habari ya kuja kwake Yesu Kristo na kukusanyika mbele zake, ya kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, yani imani yenu, wala msishtushwe kwa roho, yani unabii wowote usije ukasema, wala neno lolote, wala waraka unaodhaniwa kuwa umetoka kwa mitume, kwamba siku ya Yesu Kristo ya ujio wa Yesu Kristo imeshakuja tayari. Mtu awaye yoyote asiwadanganye ya kwamba Bwana Yesu amesharudi. Msidanganyike mpaka muone ishara hizi ambazo anasema hapa mtume. Mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haitakuja siku ya unyakuo hiyo mpaka uje kwanza ule ukengeufu, ambapo mtamuona dhahiri yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yaani shetani, mtu shetani atakayevaa mwili kutoka kuzimu. Kama vile Mungu alivyokuja katika mwili, shetani atapewa nafasi ya kuja katika mwili. Oh, haleluya! Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Hata yeye mwenyewe ataketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Manake huyo shetani mwenye sura ya mwili atakuja kujionyesha kwamba yeye ndiyo Mungu kwa ajili ya wanadamu. Je, hamkumbuki ya wakati nilipokuwa nanyi niliwaambieni hayo? Twakumbuka Mtume Paulo. Na sasa lizuialo mwalijua, ili apate kufunuliwa. Kinachozuia ni kanisa, yaani watu waliomwamini Yesu kweli kweli. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Nafikiri na nyie pia mnajua. Mmeona watu wamefungishwa Kenya kule mpaka wamekufa. Miili ya watu imezikwa. Wameambiwa wafunge ili wafe, maana dunia imejaa uovu, hawastahili kukaa tena, inabidi wafunge mpaka kufa, wasile chakula. Lakini yule azuiaye sasa Hata atakapoondolewa mpaka unyakuo. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule mwasi, yani atakapoondolewa kanisa, ndipo yule shetani atendaye kazi dhahiri katika mwili ndipo atakapofunuliwa, ambaye Yesu atamwangamiza kwa kinywa chake. Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo ambazo hazina matokeo. Unabii wa uongo usio na matokeo, maombezi ya uongo yasiyo na matokeo, ishara za uongo, miujiza ya uongo ambayo haina matokeo, yote ni kazi za shetani. Ikiwa tu haina matokeo, ni kazi za shetani. Katika madanganyo yote na udhalimu, na kwa hao wapoteao. Hapa anasema kwa wale wanaopotea wasiomjua Mungu, kwa sababu hawakuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kumbe lengo kubwa ni watu waokolewe, lakini kinachokuja sasa hivi kwenye dunia hii, mipango sita ambayo shetani ameleta na Mungu amenifunulia ni kuua watu wasikubali kuokolewa. Wasikubali. Wataabudu pesa, watu wasiokolewe. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu ili watu waamini uongo. Kwa mkiona watu wamekufa huko Kenya, ni Mungu ameruhusu watu waliokataa kuamini wokovu wote waamini uongo wakaangamizwe. Narudia tena, ukiona watu wametapeliwa, wamefanyiwa ufidhuli, ufisadi, unyama na manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, matapeli wote wa injili, yote watakayofanyiwa ni kwa sababu wao wenyewe wamekataa gospel, wamekataa injili. Hata hapa Dar es Salaam Tanzania, hapa niko Tanzania leo ninanena hapa, ni mwezi wa 4 mwaka 2023. Mwaka 2023 hapa, jioni ya saa 11 tarehe 25. Hata uyaone hapa Dar es Salaam yote yanawahusu na kuwapata wale wanaokataa kukombolewa na Yesu. Hawataki uponyaji halisi wa Yesu, wanataka kutapeliwa, kudanganywa, yani bila kutangaza mafuta haji kanisani. Akiambiwa kuna maombezi haji, kwa sababu maombezi yatatoa pepo. Pepo likitoka automatically laana itamuondoka yule mtu, akili yake itamrudia ya kufanya kazi vizuri, kufanya biashara vizuri, baraka zake zitarudi, maana pepo ilikuwa linalaani kazi zake. Akili zake zinafungwa, asitolewe mapepo, abaki na mapepo yake akapewe mafuta, kwa sababu mafuta hayatoi pepo, maji hayatoi pepo, chumvi haitoi pepo, keki haitoi pepo. Watalishwa, watanyweshwa, watapakwa mpaka wanakufa. Pepo liko ndani linaendelea kuwaletea laana na mikosi na balaa, na wanadhani wamebarikiwa, wanadhani wamefunguliwa, kumbe wamedanganywa. Anasema hapa Mungu awaletea nguvu ya upotovu ili waamini uongo, ili wakahukumiwe wote, kwa sababu hawakuamini kweli ili wapate kuokolewa, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Mimi sishangai watu wakiamini utapeli. Mimi kanisa lipo Dar es Salaam hapa, nafundisha kweli na watu wanaona mambo makubwa, nabii anapotabiri na mambo yanatokea, mambo ya kushangaza kabisa. Mafundisho yanaendelea, ukiangalia kwenye Facebook yanaendelea kweli kweli, ukiangalia kwenye YouTube ngao chache kwenye YouTube, lakini kwenye Facebook karibu kila wakati, kila wiki inarushwa. Lakini hamna mtu yote ambaye anamtafuta Mungu atasubutu. Ni wachache wanaomtafuta Mungu ndio tulionao pale. Wote ambao wanatafuta mambo ya mwili na dunia hii hawawezi kuja, kwa sababu pana power halisi, pana nguvu halisi inafungua watu kihalisia. Mungu alinitumia kufufua wafu wawili. Mungu alinitumia kuponya vichaa, vichaa tipiko, acha wale watu waliopagawa, yani wana afya zao wakapagawa. No, vichaa wenye matakataka wale wenye mauchafu watatu walifunguliwa kwa mikono hii, na wanaendelea kufunguliwa watu. Watu waliofungwa kiuchumi, wengine mpaka wanashuhudia wanasema, baba, nilidhani haya mambo ni uongo, kwa sababu wamezoea sehemu nyingine wanaektiwa, watu wanatoa shuhuda za uongo na wakienda kuombewa hayatokei, kwa sababu wanaandaliwa watu wa uongo. Lakini kwa nabii wa ishara Tanzania ni ishara na maajabu na ya kweli na baraka za uhalisi kwenye maisha ya mtu, ingawa ukitaka upate kama mazingaombwe hautapata. Nikikwambia subiri, usubiri.
Kwa sababu hata ulazimishe upati. Nikikwambia ngojea mwezi huu utaona Mungu, subiri tu. Lakini wengi hawapendi hiyo, wanataka papa mazingaombwe, kitu anakipata leo afu kesho kutwa kimeyeyuka. Ndio wanataka mambo kama hayo. Na ujinga huo umeharibu wengi sana, kwa sababu shetani amejipanga. Ngoja nikusomee mgawanyo wa watumishi waliopewa kazi ya shetani kwa ajili ya kuhakikisha wanaua imani, wanaua ibada, wanaua maombi, wanaua hamu ya kwenda kanisani, watu wabaki wapagani, ili jamaa aje asimikwe, aanze kuitawala dunia, watu wote wakiwa na imani ya upaganism duniani, ambayo itakuwa ya kawaida, itafanana na dini zingine za kawaida zote za kipagani. Nitasoma aina za uongo mkuu ulioandaliwa. Ya kwanza ni mbinu ya kwanza ni kuzima maombi, watu wasiombe. Hapa shetani aliwapa watu duniani kote, Tanzania, mataifa mengine duniani, kuanza kuwaaminisha watu uongo, yani sanamu badala ya Yesu. Hapa walipewa kazi kama hii, ili kuua nguvu ya maombi, watu wasiweze kuomba wenyewe, waweze kuamini vitu badala ya maombi. Hapa shetani alicheza, sababu anajua maombi yana nguvu, yanakomboa watu. Hapa watu wakaanza kuaminishwa sasa, nguvu nyingi elekee kutangaza mafuta, nguvu nyingi elekee kutangaza maji, nguvu nyingi elekee kutangaza chumvi, itangazwe keki, vifagio, upumbavu wote ule ambao unaujua ule, badala ya kutangaza nguvu ya jina la Yesu ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Filipi kwamba itatiisha vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na chini ya nchi. Sababu jina la Yesu, maandiko yanasema ombeni lolote kwa jina langu, ili waue hiyo imani hiyo isiwepo kwa watu, watu waamini wasiombe kwa jina la Yesu, waanze kutumia mafuta. Unapoweka tu imani, mafuta yako wapi? Hata utaje jina la Yesu ni muongo, ni tapeli wewe. Kwa sababu jina la Yesu kama unaamini lina nguvu, ungelitaja bila kutumia kitu chochote, ungelitaja lenyewe. Lakini tayari umelogwa akili ili iamini kitu badala ya Yesu mwenyewe ambaye ndiye mmiliki wa hivyo vitu. Mafuta ambayo kwa neno ndiyo yaliumbwa. Yaani Yesu aliumba mafuta, Yesu aliumba hiyo chumvi, Yesu aliumba ya maji. Leo unaondolewa kumwamini Yesu, unaletwa kuamini vitu alivyoviumba. Akili yako yote imezama hapo. Utakufa na kwenda jehanamu kwa sababu umetolewa kwenye imani, umeletwa kwenye sanamu. Hao ni kundi la kwanza watakaokufa kiroho na kwenda jehanamu. La kwanza hilo. Kundi la pili watakaokufa kiroho na kwenda jehanamu. Kuzimu ikaandaa watu ili kuzima imani ya Yesu, ili wapelekwe kuamini watumishi. Hapa wametolewa kuamini Yesu, wakaaminishwa vitu. Ya pili, wametolewa kumwamini Yesu, wakapelekwa kuaminisha watumishi. Yaani hivi, kuiba utukufu wa Yesu uje kwao watumishi, ili Yesu asipate heshima tena, kwa kutumia picha zao, yani picha za watumishi, kuaminisha watu kwamba akiomba kwa ile picha, kwa kutumia matatuu, kwa kutumia kugawa, kuaminisha kwamba watawapa labda pesa kama hivyo, pesa kama vile kugawa pesa. Nadhani nitakwambia mifano hapa kwa kugawa pesa ambapo hakwendi kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya watu maarufu. Yani kugawa pesa kwa watu maarufu, sababu lengo, ngoja nikwambie, mchungaji ama nabii, ili azime watu wasielekeze macho yao kwa Yesu, kumwamini Yesu kwamba yeye ana nguvu, waaminishwe kwamba yeye mtumishi ndio mwenye nguvu. Anagawa pesa, anagawa mali, atafanya kwa sababu amezipata kwa ufisadi, wengine kwa madawa ya kulevya, wengine kwa ufisadi wa hali ya juu ambao watu hawajui. Alafu anazigawa kuwapa watu, lakini sio maskini. Sio maskini. Sio wale maskini hoi hoi hae wale.
Ni watu ambao tayari wana uwezo, wana mitaji yao, wana uwezo hata wakamtangaza jina. Sio tu hivyo, wengine tayari ni maarufu kwenye nchi. Wapewe wale pesa, kwa sababu wakienda wataanza kusema hey, nabii fulani bwana, nabii fulani. Yaani kundi kubwa limegeuka wanawake wa mtumishi, wamekuwa wameolewa kwa wanaume kwa wanawake, wamegeuka majike kwa kumtangaza mtumishi kama bwana wao. Unajua, heri useme mtumishi wa Mungu yupo pale kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, twende, atakuombea, Mungu atakuponya. Sizungumzii hilo, nazungumzia ile kumtangaza mtumishi. Yule ndio nani, yule ndio nani, yule ndio nani. Sasa kuna ile kumtangaza na kuna wanaojitangaza, kuna wajinga na wapumbavu wa aina nyingi sasa hivi wametokea Tanzania, wengine wakijiita manyota, wakijiita si mabrigedia, siji manini wa Injili. Wapumbavu miongoni mwao ndio hao wanaoaminisha washirika watoke kuamini, ili kila ufunuo wa kipumbavu atakaoleta, anaweza akaleta ufunuo akakwambia nimechunguza, nimegundua imani fulani ya kipagani, ile imani ndio iko sahihi. Hebu tuige mavazi yao, hebu tuige kuswali kwao wanavyosali, hebu tuige. Yani wanaacha, wanafanya upumbavu wa kuiga kwenye injili aliyotuachia Yesu, wanaamua kuiga kutoka nje, kwa sababu tayari ni mpotofu ya mwinjilisti, ni mpotofu ya mchungaji, ni mpotofu ya nabii, potofu ya mtume. Anaaminisha watu kuamini vitu ambavyo havipo kwenye gospel. Havipo kwenye gospel. Sio, elewa vizuri? Havipo. Leo nabii wa ishara nikitabiri hata kupitia jina, nikisema jina lako, Mungu ananiambia katika jina lako wewe itakuwa hivi. Sio vitu vya ajabu. Maandiko yanasema katika Ibrahimu watu watabarikiwa, ametaja jina. Lakini mtu anakuambia kabisa ni ushetani. Huo mwingine sio ushetani wa kujiita manyota, kujiita brigedia, si kujiita nani, mimi ndio mkuu, si ndio nani. Hiyo sio ushetani. Kuuza mafuta, kuuza maji, kuuza, yani hiyo sio ushetani. Lakini nabii hapa napopewa ufunuo wa ndani ya jina kuona kitu fulani, kama jinsi ilivyoandikwa kitabu kwenye kitabu cha Ufunuo, maandiko yapo kabisa, 13 mstari wa 15 mpaka 18, kwamba mwenye hekima na hesabu namba ya mnyama na hesabu ya jina lake. Kwa ninapotoa hesabu ya jina la mtu kwa mujibu wa maandiko nakuwa mchawi. Hawa ambao hawana maandiko wanafanya upumbavu, wao wako sawa. Kaeni na ujinga hivyo hivyo, mtaelewa. Mtakujafika mahali mtaelewa. Mtaelewa upotofu ni nini. Potofu ni kwenda kinyume na maandiko, kwenda kinyume na agizo la Mungu. Maandiko yanasema kila jambo na wakati. Mimi huwa nasema majira haya kutakuwa hivi. Tayari Biblia yenu imeshaandika kila jambo na wakati wake. Sasa nikisema sasa ile jambo na wakati wake, wakati huu Mungu ananiambia ni hivi, inakuwa dhambi. Dhambi gani sasa? Tayari Biblia imeshakiri kila jambo na wakati. Mimi nimepewa kujua sasa kwamba wakati huo ndio huu hapa wenyewe ni wa jambo hili. Hiyo dhambi naipataje? Kuna amri yote inasema ni dhambi kugundua wakati. Kuabudu wakati ndio dhambi. Ipo kabisa, maandiko yanaonya watu wasiabudu majira wala wasiabudu wakati, lakini kugundua. Na hata Yesu alisema mtashindwaje kujua ishara za nyakati hizi? Yaani anaamini si lazima tujue. Nikielewa wanasema mchawi. Bakini na uchawi wenu, niacheni na uchawi wa Yesu. Kwa hiyo ya pili, ya kwanza wanaaminisha vitu, watu wapumbae kwenye vitu, waende jehanamu. Kundi la pili litakalo kwenda jehanamu ni hawa wanaoaminisha mimi ni mkuu, nabii mkuu mimi, mwinjilisti mkuu, Tanzania nzima hakuna, dunia nzima hakuna kama mimi. Mimi ndio nahubiri kuliko watu wote. Pumbavu zenu nyinyi. Nyinyi ni makaburi ya kuua watu kiroho. Nyinyi ni makaburi. Yaani watu wawaamini ninyi ili utakapokuja na ufunuo lako la kipumbavu ukiwaambia, kwa sababu ushawaaminisha wewe ni kila kitu, waamini wewe. Mimi siku zote mafundisho yangu nawaambia watu, mkiona na kwenda kinyume, ulizeni Biblia. Upotofu wa tatu utakuwa kwenda kuua watu kiroho na kumaliza kabisa, hawataweza kunyakuliwa hawa. Kundi la kwanza mpaka ile la tatu hawataweza kwenda na Kristo kabisa. Ni hili hapa, mtaamini tu siku ikifika. Kuzima imani ya Yesu Ili ipelekwe, ni kuua imani za watu kwa hila ya kutabiri uongo. Sio kutabiri, kutabiri sio dhambi, kutabiri uongo ambapo vitu huwa vitokei vinavyotabiriwa, na kwa kuigiza uponyaji kwa kuact miujiza ambapo hakutokea uponyaji, yaani uponyaji feki, ambapo wenye matatizo, tatizo la kweli huwa hawapokei. Yaani kundi lingine la tatu linalokwenda kufa kimani ni lile linalokwenda ili watabiriwe, wanakwenda ili wapate kuona muujiza, wanakwenda ili wapate, yani hawaendi kwa ajili ya kuabudu. Yaani hawajui kwamba imani ipo ili watu wakamwabudu Mungu. Wao wanachokiweka kwenye ujinga wao kwamba wanaenda, yani anapoanza kwenda kanisani leo ni ili nikaombewe. Yaani hafikiri kabisa naenda sina haja hata kuombewa, niende tu nikamwabudu Mungu aweze kuniona matatizo yangu na kuniganga. Hawajui kwamba unapomwabudu Mungu hata kama hujaombewa tayari Mungu keshakujua na tayari Mungu anaweza kufanya maajabu yoyote yale. Wapi Ibrahimu alikuwa anakwenda kanisani na akawa anafuata miujiza? Alikuwa anamuomba Mungu yeye mwenyewe. Kwa nini amwendi kanisani kuabudu? Kwa nini mpaka iwe miujiza? Kwa nini iwe mpaka maombi? Kwa nini iwe mpaka, yani mpaka uone, yani mpaka, kwa nini wewe mwenyewe huwezi kwenda kuomba pale kanisani? Kwa nini usiseme na kwenda kanisani kwa ajili ya kumwomba Mungu? Kwa nini iwe kwa ajili ya miujiza? Umenaswa wewe, umetekwa wewe, ni miongoni mwa waliopotoka unaoelekea kufa kiroho. Mungu anatarajia kumpata, maandiko yanasema Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu katika roho na kweli. Yaani waende kumwabudu tu katika roho na kweli, sio kwenda kutafuta vitu. Mambo yote mengine watapewa. Maandiko yanasema utafuteni ufalme wa Mungu. Tafuteni neno la Mungu kwanza. Jaeni neno la Mungu, ibada ya Mungu, na mengine yote mtayaona yanakuja tu, mnaongezewa. Mmetapeliwa, mnakufa kiroho. Madhara ya hii miujiza feki. Madhara, kumbuka madhara ya kuaminisha watu chumvi, maji na nini, yanasababisha watu kuto kuomba. Yaani wanakufa kimaombi. Kila anapokurupuka anakumbuka chumvi kwa wapi, maji ya wapi. Watoto wao wanakuwa wanaona mama anashika chumvi na maji. Matokeo yake hata kuomba wanakuwa hawajui, hawatajaza Roho Mtakatifu hao, kwa sababu Roho Mtakatifu wa nini? Keshaaminishwa chumvi ni kila kitu. Wakati sisi tunaamini Roho Mtakatifu akiwa ndani, ndio anatoa cheche za moto kuangamiza maadui zako na kuweza hata kubariki maji yakawa kitu ambacho kitakatifu. Sasa yeye hajabarikiwa, hana power. Maji yamebarikiwa na mtu mwingine, anachukua maji yamebarikiwa na mtu mwingine, yeye amebaki boya tupu, yani ni mfu wa kiroho. Anaendelea kutumia maji ili abarikiwe baraka za mwilini, huku rohoni amekufa. Jehanamu inawangoja msipotubu. Msipoachana na upumbavu huo, jehanamu inawangoja. Uponyaji wa kuekti unaua imani za watu. Watu wamezoea kuekti, wanapewa ushuhuda wa uongo, wanaenda kuekti pale, wametengenezwa wengine. Sio kwamba sisi hatuoni. Nimekwambia mimi nimefufua wafu wawili kwenye maombi. Tanga mmoja, Manzese pale mmoja Dar es Salaam. Watu wapo mashahidi. Manzese nilikuta msiba kabisa. Msiba ulizima ghafla. Kwa sababu nilipoingia chumbani nilikuta binti amelazwa marehemu, yani akiwa amelazwa kwenye kitanda, amekufa kweli. Na niliomba, mara nyingi nimeshuhudia. Binti aliamka na akaishi, akaendelea kuishi. Na nikatuma mtu kwenda kuthibitisha kama bado anaendelea kuishi baada ya siku 4. Maana nilimwacha pale, lakini kwa imani ya kibinadamu nikahisi labda alikufa tena. Siku ya nne alikuta anaendelea shughuli zake kama kawaida. Tanga kule hospitali mbele ya manesi, aliyekufa wakitaka kumpeleka mochwari, niliomba naye akafufuka. So me, I believe the supernatural power. I don't believe for objects, substances. Siamini vitu kwamba ndio vina power. No. Naweza nikatumia mafuta ninapoongoza na roho, lakini siamini nguvu kama iko ndani ya mafuta. Ile ndani ya mafuta ni kama kumwaminisha huyu ambaye hana imani, kumuinua tu imani yake. Lakini it's not anything. Inaua imani za watu. Sababu hayatokei mambo.
Matokeo yake mtu anakata tamaa. Akikata tamaa hana imani tena. Umemwaminisha vitu, vitu vimefeli, matokeo yake kwisha kabisa. Mmoja juzi hapa, sitamtaja, ni mtu ambaye alikuwa maarufu sana Tanzania. Siku zilizopita akanipigia simu mara ya kwanza, akanipigia simu mara ya pili, nafikiri kama anatazama naye ataona hii. Wacha nihadisie tu. Wacha nihadisie. Akawa yuko kanisa moja, akatabiriwa kupata kitu fulani. Ngoja nitaje nisije nikamsababishia kesi bure. Akatabiriwa kupata kitu fulani cha aina fulani. Kilipotokea kile kitu kikatokea aina tofauti. Akamwambia mtumishi, mbona kitu chenyewe kimetokea tofauti? Akasema nadhani tatizo ni kwamba saa zingine utoaji wenu hamtoi vizuri. Yaani tangu lini muujiza ukatendeka kwa ajili ya pesa? Eti kwa sababu hamtoi vizuri ndio maana muujiza huo haujatendeka. Ni hivi. Afadhali mwambie mtu anapigwa na matatizo ya kiuchumi kwa ajili ya kujitoa. Hiyo kuna reality ipo, ukweli unakuwa upo kabisa. Kwa sababu imeandikwa katika Hagai kweli, watu wasiojitoa kwa ajili ya Mungu watapigika kiuchumi. Lakini muujiza kweli wa uponyaji, muujiza wa maisha kawaida ambao sio masuala ya uchumi, nao unataka hela. Sasa Yesu atakuwa amefanya kazi gani? Hamjui kupambanua mambo. Kwa hiyo yule akawa amekufa, anasema yani sitamani tena kwenda hilo kanisa. Imagine kila anapoenda anakuta vitu kama hivi. Ataishi tena, atakuwa na imani tena huyo mtu? Anakufa kiimani. Na hivyo ndivyo namna watu wanaojiita watumishi walivyoua imani za watu. Wameua imani za watu. Na hao waliouawa imani na watu wakikubali wasipotafuta kanisa kama linalofanana na la Nabii wa Ishara Tanzania ili kulishwa chakula cha kweli cha uzima kitakachompa nguvu, nao wanakufa kiroho, hawatapona kwa sababu hawatakuwa na hamu ya kwenda kanisani. Hivi leo kuna kundi kubwa la watu hawataki kwenda kanisani. Ukiwauliza ni mambo ya kijinga yaliyotokea. Nitakuelezea mambo mengine huko chini, mpaka makanisa ya kiroho yana upumbavu wao nao, ambao shetani ameweka makusudi ili wakomeshwe na wao wavunwe watu wa kiroho kule. Watu wa kiroho waliokoka wanaweza akakwepa manabii mkawaaminisha wasiende kwa manabii, hawataenda, lakini haitatosha. Msifikiri mtawasaidia kwa sababu mtawaendi kwa manabii, haitatosha. Mimi nafikiri mngewaambia mnapokwenda kwa watumishi wa Mungu na manabii, mwe mnasikiliza injili gani inahubiriwa, badala ya upumbavu wenu mnaohubiri watu ambao ni kinyume na neno la Mungu kabisa, ati msiende kwa manabii. Wewe mwewe kweli kweli, wewe mtumishi wa namna hiyo. Mathayo 23:34, huyo Yesu unaosema unamtumikia amesema nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima ambao baadhi yao mtawaua. Kwa hiyo unapingana na Yesu aliyekutuma wewe. Yesu amesema nitatuma na manabii. Yesu mwenyewe kwa kinywa. Yaani ni kitabu cha Mathayo Yesu anaongea, sio Paulo, sio Yohana. Yesu anasema nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima, baadhi yao mtawaua. Wewe umekazana, unafikiri shetani, yaani shetani mkimkwepa kwenye hili, nyinyi walokole wa kipumbavu nyinyi, anawatafuna kwenye hili. Mnakataza watu wasiende kwa manabii, wakati tupo manabii wa kweli hapa ambapo tungewasaidia hao watu wangetoka kwenye hivyo vifungo. Nyinyi mna kazi ya kuwakataza tu, kana kwamba kanisa lina huduma moja ya uchungaji tu. Mkiambiwa kanisa lina huduma ngapi? Mnasema tano, manabii na nini. Sasa kama manabii wapo, kwa nini yaani mnataka muamini nyinyi tu wachungaji, wainjilisti tu, walimu tu, mitume hawa, manabii hawa? Ukiulizwa sema kwa sababu ni wa uongo. Kwani wachungaji wa uongo hakuna? Huyu anayeua watu Kenya kule na kuwafungisha watu mpaka wanakufa, unafikiri yeye sio mchungaji? Mmekuwa wenda wazimu wa kiroho. Mnafikiri shetani mnaweza mkampiga chenga kwa kutumia akili zenu? Shetani anashindwa kwa neno la Mungu peke yake. Kila unachomwagiza muumini, hakikisha kimo ndani ya neno la Mungu, huyo muumini atapona. Sio unatumia ubinafsi wako na uoga wako wa kupoteza waumini, usiende kwa manabii. Mimi siwaambie watu wangu wasiende kwa manabii. Nawaambia mnapokwenda kwa manabii, pimeni hizo roho. Ndio maandiko yanasema, pimeni hizo roho. Hata uende kwa mchungaji, pima. Mbona wachungaji wanaua watu huko saizi? Si huyo huko Mackenzie, huyo Mackenzie wa Kenya. Si huyo anaua watu sasa hivi, watu wanafukua miili huko. Kawafungisha mpaka wanakufa. Kwani kufunga ni dhambi? Sio dhambi. Lakini yeye kawafungisha mpaka wanakufa. Watakaotaka kula chakula wanafungwa. Fungwa mipira. Kwani anachoamuru ni dhambi? Kwani kuambia watu wafunge ni dhambi?
Shetani anakutumia kwenye kile kile unachokiamini mpaka na kuangamiza. Sipokuwa na akili za kiroho mmekwisha nyinyi. Nafungisha mpaka watu na vidonda vya tumbo, unawaambia funga. Yaani wengi hawana akili kabisa. Hawana akili. Waokoka vizuri kabisa. Lakini maarifa hamna. Maandiko yanasema utaangamia kwa kukosa maarifa. Wacha niwape watu maarifa wala watakaoweza kuelewa. Watu wameua watu kiroho. Namba 4, jambo la nne shetani ambayo amelifanya kuanzia 2020, amepanga kuangamiza kanisa. Ni hii hapa. Ni mahubiri potofu kuhusu imani ya msamaha. Yaani kuna makanisa yameanzishwa ambao wanahubiri nachohubiri wanahubiri hivi. Mojawapo ni kanisa linaloitwa Neema Juu ya Neema. Upotofu hali ya juu sana ambao umehubiria mpaka serikali imetusaidia kumstopisha. Wao wanaamini ukishamwamini Yesu tenda madhambi yoyote, yani hakuna dhambi yoyote. Si umemwamini Yesu, neema ipo. Yaani wamesahau kwamba maandiko hayo hayo wanayoyaamini kwamba neema maana yake huhesabiwi dhambi. Neema inatufundisha kukataa uovu na tamaa za dunia. Hilo walijui. Wanajua tu neema maana yake imetusamehe dhambi na kutusitiri na haituhesabii hatia. Ili na kuzuia dhambi nyingine zisiingie, wao walijui. Mbweha wengine hawa. Hawa nao mbweha wengine nao watakufa, ni kundi linaloelekea jehanamu kuungana na mataifa. Hawataelekea njia ya wokovu. Namba 5. Jiwe la tano ambalo shetani ameliandaa kuliua kanisa ni kukatisha tamaa waumini wasiende ibadani kwa sababu ya hii. Sasa inawahusu watu wa aina zote, wawe ni wa Pentekoste, wasio wa Pentekoste, kwa sababu ya yani shetani amewavalisha mapepo ya kupenda pesa na kupenda miradi zaidi kuliko waumini wao. Yaani makanisa mfano ya Kipentekoste na mengine sio ya Kipentekoste, watu wanaweza kachangishwa na kuchangishwa wakana mamifuko ya hela nyingi, lakini mwiko kusaidia waumini wanapopatwa na matatizo na majanga. Kanisa langu mimi haliko hivyo hata siku moja. Kanisa nalolichunga, siwezi kubali muumini wangu anateseka wakati sadaka zimetolewa na waumini wenzake, yuko pale mwiko. Ndio maana tuna kitengo kabisa cha dharura kwa waumini wetu. Siwezi kusema unachungaje kanisa? Unachunga kanisa kupokea sadaka au unachunga kanisa kwa ajili ya kutunza watu wa Mungu wanapokuwa na matatizo ya kiroho na kimwili? Hizo sadaka zinaelekea kwenye miradi tu. Sadaka zinaelekea kusomesha tu. Sadaka zinaelekea kujenga mahoteli tu. Wewe mtume wewe, wewe mchungaji wewe, wewe nabii, wewe mwinjilisti. Kwa sadaka zinaelekea kujenga familia yako tu. Sio kuhakikisha unashambulia matatizo yanayotokea katikati ya waumini ili Mungu apate heshima na utukufu pale kwa ajili ya watu wa Mungu. Sasa wamepewa ujinga na mapepo yale ya kupenda pesa na kuhakikisha kwamba wengine kila uponyaji lazima pesa. Sawa? Kwa mtu akiwa hana pesa basi anajua kabisa siwezi kwenda kanisani. Maona? Wengine wala hakuna uponyaji wa pesa, ni kanisa lililookoka vizuri sana. Michango imeandaliwa, imeandamwa na wanavyohubiri michango mpaka zaka inaonekana asiyetoa zaka ni kama vile yani ni kama vile ameasi yani. Zaka inatolewa kwa upendo, haitolewi kwa amri. Haitolewi kama torati ya Musa. Inatolewa kwa kufundishwa kwamba usipotoa una laana ya mwilini. Na hiyo ndio reality. Baraka za mwilini zinapatikana kwenye kitabu cha Torati, baraka za rohoni zinapatikana kwenye kitabu cha Injili. Wafundisheni watu wenu vizuri ufunuo. Yesu alihubiri mambo ya rohoni kwa sababu ya mwilini tayari ameshamaliza kwenye Torati. Mtu anatafuta baraka za mwilini ndani ya Torati. Ndio maana mpaka Freemason wanajua utoaji ndio kigezo cha kuinuliwa. Wanajua kwa sababu vimo kwenye Torati. Mwambie tu mtu kweli kwamba mbinguni utaenda, lakini utakufa maskini kama wewe ni mchoyo wa kumtolea Mungu. Na sio kumtolea Mungu mtu atoe mpaka anakufa. Toa mpaka hawezi kufanya chochote.
Watu watoe kwa upendo, watoe kwa kadri walivyojaliwa. Michango 7, sadaka 10, lundo, sadaka ya uinjilisti, sadaka ya miradi, sadaka sijui ya kamati ya uchumi, sadaka sijui ya kutengeneza makao makuu, sadaka sijui ya kujenga sijui shule, sadaka ya uinjilisti, sadaka sijui ya kuinua mchungaji, sadaka sijui, jamani. Yani alafu wanaaminishwa kwamba lazima utoe. Mimi nasema hivi, mimi washirika wangu nawaambiaga kabisa, ukienda kanisa lina masadaka yamezidi, toa zaka. Ukimaliza zaka, toa sadaka yako ya hiari, vingine vyote waachie wenyewe. Kama una mchango na kuna michango, chagua mchango mmoja katika michango, toa. Usitumikishwe kwenye utoaji kana kwamba kumtumikia Mungu ni utumwa. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Mimi na timu yangu katika grupu ambalo wanasimama naye madhabahu, wanamtolea Mungu kweli kweli. Wako ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pamoja na utoaji wa kiasi kikubwa, sometime hata nashindwa kuwashirikisha mambo muhimu sana, mpaka wenyewe wanagundua. Mungu awabariki sana. Yaani Mungu awabariki sana vijana wangu. Mungu awabariki sana mama zangu. Mungu awabariki sana binti zangu. Mungu awabariki sana watumishi wangu mlio katika grupu la kutegemeza madhabahu ya Nabii wa Ishara toka kule Ulaya, Marekani pamoja na Tanzania na Kenya hapa, ambao mmekuwa mkifanya hiyo kazi kubwa sana bila kulazimishwa. Hakuna mtu anapigiwa simu, hey, nimefunuliwa ya kwamba kuna roho ya mauti kwako na unatakiwa upande sadaka. Upumbavu kama huo kwenye madhabahu hakuna. Upumbavu kama huo hakuna. Kama nimejua kwamba ana tatizo, nitamwambia tu kwamba nimefunuliwa kuna jambo si zuri sana, naomba tuombe wote. Si mtoto wangu, kama umefunuliwa, kwa nini unataka atoe hela? Na ujinga wa Kristo ni kwamba hawaelewi kitu kimoja. Nabii akifunuliwa yeye, kwa mfano mimi hapa natoa unabii huu, siwezi kulipwa, sitegemee kulipwa, ni Mungu atalipa. Nabii akifunuliwa juu ya jambo la mtu ama taifa, yeye huwa halipwi, hadai kitu na wala hastahili kupewa. Yeye kafunuliwa aje kupe taarifa, hastahili kupewa kitu, kwa sababu yeye ndo ameleta taarifa. Ila wewe ukienda kwa nabii, ndivyo ilivyokuwa tangu kale. Unataka habari zako Mungu akufunulie kupitia nabii, wewe ndio unatakiwa utoe. Sasa leo nabii mwenyewe anapiga simu, nimefunuliwa kuna ajali itakupata. Upumbavu kama huo. Then unatakiwa upande sadaka ya 200,000 ili kwamba Mungu akutoe katika hilo jambo. Na jana itatokea nafikiri wiki hii siku fulani, anatajia mpaka na siku. Kutishana tishana na upumbavu namna hiyo. Jinga tu. Kuna mmoja nilimnusuru nikamwambia usitoe, na kwa jina la Yesu tunarudisha hiyo laana kwa nabii huyo huyo, kifo kimpate yeye, laana hiyo mpate na irudishe hiyo roho huko kwa jina la Yesu. Hakutoa na hakufa. Upumbavu kama huo. Tisha watu kama wajinga, kuwafanya kama wapumbavu, kama wenda wazimu hivi. Mnauawa kiroho, mnakufa kiroho. Pole pole. Kwa hiyo kanisa unakuta ni la kiroho, lakini misadaka mpaka mtu ana mmoja akaniambia, niliingia kanisa moja la kiroho, alikuwa ni Muislamu anayeokoka, amekuja kaokoka kwangu. Alikuja kaokokea kwangu, ni kijana mmoja wa Kiislamu. Akasema nikasema kama Ukristo ni huu, afadhali nibaki tu. Ndio alirudi nyuma tena. Kwa sababu aliambiwa hivi, hata kama una kauze ulicho nacho. Jamani, sadaka za michango unamlazimisha mtu kuuza alivyo navyo? Kwani ni sadaka ya kujikomboa kiuchumi hiyo? Mbona tunapeleka watu mahali pa ajabu sana? Akasema mpaka akaachana na Ukristo. Akaja akaokokea kwangu, ndio akasimama, ndio akapona. Alikuwa anaitwa Abdalla. Mnaua watu. Unajua tumeokoka, tumeokoka. Sio hilo tu, kuna lingine hapo. Wameingiza sheria ya Torati ile iliyokuwa Paulo anaonya Galatia, anasema enyi Wagalatia hamna akili, nani aliyowaloga? Imo ndani ya makanisa ya Kipentekoste. Na wala msikatae. Uongo ni dhambi, wizi ni dhambi, uzinzi ni dhambi, na mambo mengi ni dhambi. Lakini wakigundua mtu amefanya dhambi ya uzinzi, Yaani wanasahau kabisa hata katika amri 10 pale zote ni dhambi. Nashukuru sana nilipata elimu ya kujua unapoamua kuhukumu dhambi, hukumu dhambi zote. Acha uongo na utapeli wa kuhukumu dhambi moja tu kwenye kanisa. Uongo ni dhambi kubwa na ndiyo iliyoingiza watu kwenye mauti, kwenye kifo. Shetani alitumia uzinzi kwa ajili ya kuingiza watu kwenye mauti. Niwaulize nini? Shetani anaitwa baba la uongo sababu aliangamiza umati wa maelfu kwa maelfu yote, kwa mamilioni ya watu wote wa Mungu walianguka kwenye dhambi na kifo kikaingia kwa sababu ya dhambi moja ya uongo. Kudanganya tu. Imagine mtu anaamua kuhubiri uongo, au watu wanaohubiri uongo wataingia peponi? Hawaingii, wote wanaenda jehanamu. Unaifanya hiyo dhambi ndogo. Kudanganya unafikiri ni dhambi ndogo. Si heri ya mzinzi anazini hapo anahubiri ukweli? Nasema hivi, ni heri ya mzinzi anayezini alafu anahubiri kweli. Uzinzi wake ukizidi watamtimua ama atakimbia mwenye madhabahuni, ataondoka, kuliko uongo. Uongo unaweza hata usimpate mtu. Yaani unaweza hata msimgundue akawadanganya mpaka mnaangamia wote. Haya, uongo mwingine umeua watu Kenya. Si unaona dhambi ya uongo? Yule pastor wa Kenya amedanganya watu wafunge mpaka kufa. Ni uzinzi ule unaua pale. Haya, waongo wangapi mnawatenga kanisani kwa dhambi ya uongo? Mnaona uongo ni dhambi ndogo sana. Mnaona uongo ni dhambi ndogo. Mmedanganywa na shetani, mmeingiza torati. Haya, umetenda dhambi ya uzinzi, tunakutenga miezi 3. Kanisani kwangu mtu atenda dhambi ya uzinzi, siku hiyo namtubisha na kumuonya kwamba asirudie, na nitamwelekeza namna ya kuweza kushinda hiyo dhambi, na atashinda tu. Habari ya kutengwa, eti unamtenga miezi 3. Mmefundishwa na nani? Wapi maandiko? Tenga miezi 3, tenga wiki 3. Kwanza mamlaka na pawa nilionayo, nikimtenga mtu hata wiki akifa, anakufa akiwa ameenda jehanamu. Kwa nini? Maandiko yananiambia lolote nitakalolifunga duniani limefungwa. Wapi tumeambia watu tuwafungie toba? Mtu anataka kutubu, badala ya tubu asamehewe leo, eti anatubu anamaliza, unambandika na adhabu ya torati hapo hapo ya kifungo cha miezi 3. Mmetoa wapi nyinyi wa Pentekoste? Walokole feki nyinyi. Mmetoa wapi? Mmedanganywa miaka na miaka. Hapo nasema nabii ameasi, ameasi. Wewe ndio umeasi, jiulize umetoa wapi? Andiko lako liko wapi? Linalokuambia umtenge miezi 3 muumini alafu bado yupo kanisani. Kwa nini usimtubishe atubu asamehewe, ama hamwamini msamaha? Hiyo damu ya Yesu imesha expire. Swali, ngoja tuulize. Ukimtenga miezi 3 una guarantee gani kwamba ameacha ile dhambi? Au mnajidanganya kichwani mwenu? Yaani shetani amewaweza, amewatilia torati ndani ya neema. Na kanisa lolote ambalo lina desturi ya kutenga ndio dhambi huzidi. Kwa sababu gani? Kwanza wanatangaza dhambi. Kwani mngefanya kwamba anayefanya hizo dhambi za uzinzi mkaweka kitengo cha kuhudumia na kamati maalum? Mimi nina kamati ya nidhamu. Hakuna mtu atakayejua hata huyo mtu kama ameitwa lini. Hakuna mtu atakayejua kwamba hapa panakuanga kuna watu wanakosea wanazini. Kiasi ambacho wanaokoka wanakuwa wanajua kwamba hamna uzinzi ndani ya kanisa. Sasa mnaposema fulani tumemtenga kwa ajili ya uzinzi, hamjakaa tena mwingine tumemtenga. Sasa mpaka anayeokoka anajua kumbe hao wazinzi hao. Baada ya kutangaza habari njema, leo mmelishwa madudu na shetani, mnatangaza habari mbaya ndani ya kanisa lenu wenyewe. Wapi Yesu alikuwa kanisa lake la watu 70, mlifundishwa kwamba alikuwa anatenga watu, anatangaza kwamba watu watengwe miezi 3. Wapi Mtume Paulo alifanya hivyo? Na kama alifanya hivyo, walitoa wapi? Mmechukua mambo ya makanisa ya kidini mmeleta kwenye wokovu huku. Huku mnajua kabisa makanisa ya kidini wamepotoka. Yaani mnajiingiza kule kule. I want the perfect church. Kanisa lililo kamilifu. Ametenda dhambi leo, atubishwe leo, afundishwe leo namna atakavyoishinda ile dhambi, na atashinda kwa jina la Yesu. Vinginevyo hamna power ya maombi, hamjiamini nyinyi. Hamjiamini. Hata Yesu wenu wamwamini kwamba anaweza kasamehe na kumweka huru mtu. Mmefungwa. Mmeua watu kimani. Wengi waliotengwa wameacha imani. Hebu imagine kuanzia wokovu unaanza, hao waliotengwa walioacha imani mpaka leo. Na msifikiri eti kosa ni lao. Mtaulizwa mmepoteza kondoo. Maandiko yanasema mmepoteza kondoo, Mmeua kondoo afu hamkuwafuata. Mmetumia sheria ambayo sio aliyoachia Yesu kwa ajili ya kuchunga kondoo. Wewe umepewa uchunge na fimbo, leo unatumia chuma. Umepewa na nani chuma? Yesu ndio anachunga kwa fimbo ya chuma. Wewe umepewa fimbo ya mti. Una mipaka wewe. Kuhukumu ni kazi ya Yesu. Wewe kazi yako ni kuonya. Ndio tofauti iliyopewa. Mwage na maarifa. Hapo nasema tuna vyuo vikubwa. I don't believe on your colleges. Ujinga mtupu. Chuo ametunga mtu. Ni idea ya mtu tu, alikaa chini akanani. Mimi na degree kweli na nilisoma niweze nikaone kama inayofundishwa inalingana na Biblia. Nashukuru chuo nilichosoma kilifundisha mambo yanayolingana na Biblia. Hiyo ndio ninachoshukuru. Yaani nashukuru sikukosea chuo nilichosoma. Kuna mavyuo ya kijinga eti chuo cha Kipentekoste, hichi chuo cha Kipentekoste, chuo cha Pentekoste, chuo kinafundisha kutenga watu, sheria ambayo kwenye Biblia haipo. Hii ndio njia tutakomesha uzinzi. Nani kaambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati imeandikwa kukomesha uzinzi, mtu akifumwa na mwanamke anatakiwa aozwe kwa nguvu kama anavyofanya wale jamaa kule. Nyinyi wakifumana mnafanyaje? Mnatenga. Marufuku kugusana. Alafu mnawalinda, mnawekea kengele, mnawekea alamu ili wakikutana kule mjue. Mnahamasisha uzinzi, mnakomesha uzinzi. Mnaua watu na nyinyi wenyewe hamwendi. Hamwezi kuwa watu namna yako mkawa salama mbele za Mungu. Vinginevyo mtaingia kwenye lile andiko linalosema atakayefundisha watu kinyume atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Mtaingia mkiwa maskini kwa sababu hamfundishi kweli kama ilivyo kweli. Toba inatakiwa iwe toba. Toba inatakiwa iwe toba. Wakati wa hukumu mwacheni Mungu atahukumu. Wewe kazi yako kuonya, fundisha. Kama ni kukaripia, karipia. Kama mtu anaendelea kusimama asimame. Fundishe mtu mpaka aendelee kuwa super kwenye imani. La tano ndio hilo linaua watu mpaka makanisa ya wokovu wanaua, na ni mpango wa shetani kabisa kuhakikisha unabaki na ujinga huo, watu wanazidi kuasi imani, watu wanazidi kuchoka na imani, watu wanazidi kufa kiimani. Namba 6, hili jiwe la mwisho analotumia shetani kulipiga kanisa ni kuaminisha watu kuwa wamwabudu Mungu na kupata miujiza tu kanisani, kwamba shetani kawapa wengi wajazane penye miujiza feki ama palipo na miujiza ya halali ambapo hakuna neno la imani. Yaani shetani amewadanganya watu kwamba ili uende kanisani lazima uhakikishe kanisa hilo ni la miujiza, ni la mafuta na maji, ni la maombezi, ni la yani hawajui kwamba wameokolewa ili wamwabudu. Hawajui kwamba Mungu ametuumba ili tumwabudu. Wanachojua ni kuwa tumeumbwa ili kwenda kupata miujiza. Yaani shetani amewauza watu. Tena amewauza vibaya. Ngoja niwaambie, hayo yote hayo ndiyo yamekuja kwa sababu tayari tuko nyakati hizi za mwishoni mwishoni kabisa. Imeandikwa katika Mathayo 24:9 mpaka 13. Imeandikwa hivi: wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na kila taifa kwa ajili yangu. Hapa anamaanisha hivi, Wakristo wataanza kuchukiwa duniani na kila taifa. Sasa hivi kuna chuki ile ya mtu na mtu, na baadhi ya mataifa tu ndio wanachukia Ukristo. Sasa hivi itakwenda mpaka baadaye mataifa ambayo yanajiita ya Kikristo yataanza kuuchukia Ukristo. Twende. Ndipo wengi watakapojikwaa watasalitiana na kuchukiana. Kiwango cha kujikwaa, kusalitiana na kuchukiana tayari tunacho mpaka sasa. Tumo ndani ya kiwango hicho. Si chuki zimejaa kila kona. Mtu kafundishwa mafundisho yake ya kijinga ya kwamba manabii ni wapotofu. Basi akimwona mtu anaitwa nabii tu tayari fundo, mtu mwasi huyo, huyo mwasi huyo. Yaani hajaongea naye, hajamuuliza, hajafuatilia mafundisho yake. Kwa vile tu anaitwa nabii, mwasi huyo, mwasi huyo. Pepo wachafu nyinyi. Chuki itawaua. Mshirika akijazwa na Roho akaanza kutabiri tu kanisani, anatolewa mbio. Hawamtaki Roho Mtakatifu kanisani. Chuki itawaua nyinyi.
Anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Kumbuka Yesu huyu ndio aliyesema atatuma manabii katika Mathayo 23:34. Huyu Mathayo 24 anasema tena, na manabii wa uongo nao watakuja na watawadanganya wengi, watatumia uongo, na uongo mtaujua. Yaani watatumia Biblia lakini watahubiri kinyume, watafundisha kinyume. Kwa hiyo mwenye akili atakuwa anasoma Biblia, anaijua, anajua huyo anachotuambia ni uongo. Kwa mfano, huyo aliyewaambia kwamba tumefika siku za mwisho na sasa inatakiwa watu wauze kila kitu pale, wakafunge mpaka wanakufa kule Kenya, ni nabii wa uongo yule. Anajiita mchungaji na ni mchungaji wa uongo pia. Sawa? Mwingine hapa juzi ametudanganya, mwinjilisti mmoja hapa Tanzania, Mbeya huko, anasema kwamba watu sasa wanatakiwa tuige imani ya upande wa wale watu wapinga Kristo, maana ile ndio imani ya Mungu. Na yeye tena ni mwinjilisti wa uongo. Kama ni mchungaji naye mchungaji wa uongo, anapotosha kanisa, analipeleka kanisa upande ambao wakajifunze kwa watu ambao ni wapagani. Unabisha nini wakati kitu kiko wazi? Utabisha vitu wazi, video zimeenea kila sehemu. Fundisha watu uongo. Dunia hii tunaelekea huko. Kwa hiyo waongo watatokea wengi sana, wengi mno. Ndio hao wanakutwa nzima, ukiangalia kwenye skrini, baada ya kusema Yesu ana nguvu, Yesu anakwenda kutenda maajabu leo, anakwenda kufungua watu, anakwenda kubariki watu, anakwenda kuokoa watu, utangaze injili yote, yeye anakaza kutangaza mafuta, kuna nguvu katika mafuta, kuna nguvu katika maji, kuna nguvu katika chumvi. Yaani asubuhi mpaka jioni, yaani mpaka Yesu atakuja, atakuta TV baada ya kutangaza jina lake inatangaza mafuta na maji, mafuta na maji. Mmekufa, you dead. You are dead forever. Mmekufa nyinyi. Mmekufa nyinyi. Yaani nilikuja kusikia hiyo TV, yaani niliona inanuka harufu chafu. Nilipofungua tukaona kila unafungua mafuta na maji, mafuta. Nilipopata yale mafuta, nilipopata yale chumvi. Yaani simsikia hata mmoja anasema hivi, nilipoomba kwa jina la Yesu nikapokea muujiza. Uliponiwekea mkono ukasema kwa jina la Yesu, yaani Yesu ameuawa katika kanisa hilo. Mafuta, maji, upumbavu kama huo. Wana kazi ya kuua watu. Mimi nadhani huyu ameamua kuua tu moja kwa moja watu kwa kufunga, kama kumalizia hivyo. Lakini hawa wengine wamewaua watu kiroho ili wakafe kabisa baadaye mbeleni kwenye hukumu ya Mungu kule. Akasema tena, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wengi utapoa. Umeona? Haya mambo sita ambayo shetani anayakwenda anayachochea kwa nguvu. Si unaona mpaka ushoga. Huu ushoga umepenya kwenye kanisa la kidini. Utaenda utapelekwa kwenye makanisa ya kiroho yaliyopo kwenye mataifa yaliyo ambayo yamekufa kiroho. Kule wataona ni halali kwa ujinga wao. Na ngoja uone hapo chini anaposema, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Sasa angalia sasa hii injili kwa kishindo kama hivi unavyoiona inahubiriwa. Unaposikia inahubiriwa maana yake unaona mavyombo ya habari, unaona ma TV yanavyohubiri na maredio kwa kishindo. Anasema baada ya kuhubiriwa sana sana kila kona, ndipo mwisho utakuja. Mwisho upi? Unakuja ule mwisho wa Kristo kuja. Sasa kuna dalili nyingine nasema, basi mstari wa 25, Mathayo 24:15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, maneno mawili, chukizo la uharibifu. Yaani hapa pana chukizo. Machukizo yote mnajua maana yake ni dhambi mbaya kama vile ushoga, watu yaani mtu na mama yake kuingiliana, mtu na baba yake wenyewe kwa wenyewe vile. Yaani machukizo hayo yote yanaitwa machukizo. Yako aina nyingi sana machukizo. Labda mfanye mtu kufanya dhambi madhabahuni pale, yaani uovu anaofanya pale pale madhabahuni. Na nielewa machukizo hayo. Machukizo hayo. Sasa hapa anasema sio chukizo tu, chukizo la kuharibu, chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Hili analozungumzia maana yake mtakapoona chukizo la uharibifu, anasema Likisimama patakatifu, yani likisimama mahala patakatifu pale taifa la Israeli, basi mwenye kusoma na afahamu. Yaani mjue kwamba tayari kimeumana, ndio maana yake. Mkiona mataifa yanaungana, sasa hivi mnaona Palestina imechachamaa, wanatwangana na Israeli, na Israeli mmeona naye imefanya kufuru, wamekataa Yesu asihubiriwe. Na kumbuke taifa linamkataa Yesu linaelekea kwenda kuwa na laana ya kupigwa. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Tayari yanakuja kwa Israeli. Angalieni mataifa makubwa yameshagawanyika. Russia, China na mataifa mengine yamejitenga na taifa ya Marekani na Ulaya na mataifa yake mengine. Yaani timu zimegawanyika mbili. Unapoona timu zimejiandaa mbili ziko kambini, ujue mchezo umeshafika. Narudia tena. Ukiona Simba na Yanga wametulia tu kama watu wa kawaida, wamekuwa tu kama kawaida tu, wapo tu kama kawaida. Lakini ukiona Simba wako kule, Yanga wanafanya mazoezi kule, ujue kuna mechi inakuja. Watu muwe na akili. Mnapoona mataifa makuu duniani yamegawanyika, yameshakuwa kambi mbili, hiyo ni taarifa mnapewa kwamba vita kubwa kabisa duniani imekaribia kuja, na huenda ndani ya miaka 3 ama ndani ya miaka 7 vita hiyo kubwa ikatokea duniani. Alafu msishangae labda waghairi warudi tena wawe pamoja, lakini uadui ule ukiendelea, ujue hiyo mechi lazima itachezwa. Sasa ikichezwa hiyo, kumbuka kuelekea 2030, nimeshasema hapa na nimetabiri, ni majira ya usaliti 2030, ambapo yeye anayetetea neno la Mungu duniani atasalitiwa. Yaani Israeli watasalitiwa, kanisa litasalitiwa. Kama kuna taifa kubwa duniani ambalo linatetea Ukristo, lenyewe na lenyewe lijiandae. Nimesema, nimeonya mapema, wanaweza wakapata rais ambaye anapinga Ukristo, rais ndani ya hilo taifa hapo anapinga Ukristo, anapinga Wayahudi, ndipo atakapojiandaa kwenda kufanya usaliti kwa kulipiga taifa la Israeli. Usaliti maana yake taifa ambalo linaitetea Israeli na linatetea Ukristo litakwenda kupinga Ukristo na litakwenda kuipiga Israeli. Nadhani umeelewa kitu wewe ambaye una masikio ya kusikia mambo ya kinabii na umeona na umeshagundua haya ninayosema yana harufu. Haya ni majira makuu ya nne, majira ya majilio 2020 mpaka 2029 ni majira ya majilio ambayo yanafanana na majira ambayo Mungu alikuwa anataka watoe Israeli kule Misri kuwapeleka Kanaani. Na sasa ni majira ambayo dalili zake lazima kuwepo ngija ngija za vipigo. Kumbuka kipindi kile kulikuwa na mapigo 10 kuelekea kuwatoa wana wa Mungu. Na dunia inapokwenda kuelekea kutengana ama kuchukua watu wake Yesu watengane na dunia kwenda zao mbinguni, yani sisi tuliokoka tuliomkiri Yesu mpaka mwisho kwenda kwenye unyakuo, ni lazima ngija ngija, mafuriko, matetemeko, vita ziandamane, kuchukiwa na hivi na hivi, mapambano kati ya watu walioamini na wasioamini yatazidi kuwa makubwa. Unashangaa watu wanaopinga Ukristo na wasiopinga Ukristo, kutakuwa na mijadala mikubwa na inaendelea, mnaiona tayari ni dalili za kuelekea kwenye hicho, maana kuna mtawala mkubwa ambaye anajiandaa, anatakiwa kufikia 2030 ajitokeze pale, aanze kujitokeza kwenda 2040 majira ya 6, ambapo Antichrist atakuwa na mwakilishi wake duniani. Nabii wa Ishara Tanzania, nimekupa onyo mapema. Rudini katika fundisho la kweli la Injili na miujiza itafuatana na hilo neno. Acheni vitu, acheni kuamini watu, acheni kufuata uongo, acheni, mtakufa kiroho, mtakufa kimwili kwa sababu ya kuto kulikubali neno la Mungu. Nabii wa Ishara Tanzania, nimeonya Tanzania na dunia, jiandaeni kwa sababu tunakwenda katika kipindi cha majilio, dunia kujiliwa na dunia kutikiswa, pamoja na mambo makubwa ambayo shetani ameyatengeneza ili kuandaa yule mfalme wake anapokuja asikute Ukristo wenye nguvu, akute Ukristo wa kawaida, iwe rahisi kufanya miujiza feki, kuwadanganya waliosalia na kuaminisha watu kwamba yeye ndiye Kristo.
Kumbe ni anti-Christ, maana maandiko yameshanena atafanya maajabu ya kushangaza, hata kuamuru moto ushuke kutoka mbinguni ushuke duniani, lakini atakuwa maneno yake anakwenda kinyume na Mungu. Ole wako ambaye hutakwenda kuona video hii. Ole wako ambaye utayasikia haya na wala hujakuja kuyasikia, maana hakika utakumbwa na haya yote ambayo ametega shetani mitego kwenye makanisa kona mbalimbali. Yaani kuna watu nawaambieni, wako madhabahuni ni waganga wa kienyeji kabisa, na wanahubiri mazingaombwe na uganga. Sina maana miujiza isifanyike. Kanisa lisilo na nguvu ya Mungu nalo sio kanisa, ni upuuzi. Lakini nazungumzia mambo yale ya miujiza feki na maombi feki yameenea. Nataka niwaambie yamezagaa. Oh, jiandaeni, jiandaeni. Nabii wa Ishara Tanzania, namba zangu za simu hizo hapo utazipata katika klipu hii. Mungu akubariki sana unapokwenda kushare video hii kwa mataifa yote. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Nabii wa Ishara Tanzania, hapa Mbezi, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Amen.